Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 12 mstari kuanzia wa 5. Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa bidii kwa ajili yake. Hata wakati wa Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Bwana asifiwe sana. Petro alikuwa kwenye kipindi kigumu, kipindi ambacho hata yeye hakujua. Petro akakamatwa, akawekwa gerezani, lakini kanisa likamwomba Mungu kwa bidii. Haleluya. Wakati Petro yuko gerezani, walinzi wawili walikuwa wanamlinda Petro akiwa amefungwa minyororo na gereza likalindwa ili mtumishi wa Mungu asiweze kutoka. Lakini wakati wa usiku malaika wa Bwana akaja akampiga Petro ubavuni. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mara nuru ikamulika chumba. Haleluya.
Ndio, amina.
Neema ikimtembelea mtu, haijalishi amefungwa na watu wangapi, haijalishi kuna mnyororo gani, haijalishi ni mapepo mangapi yanaapa kwa ajili yake.
Yes. Ndio. Yes, mama. Yote.
Risakata malasori batalakasi.
Yes.
Walinzi walikuwa macho,
Ndio.
minyororo iko mkononi, gereza limelindwa.
Hey. Ndio.
Jamani, mtu anaweza akatoka hapo kweli?
Hapana.
Lakini neema, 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 neema ikawaleta malaika.
Yesu Kristo. Hey. Yes, mama.
Risakata makore betalaka kwenye chumba cha gereza ambacho kina giza, anasema mara nuru areseketa makayaba ikamulika chumba.
Tayari. Ndio. Yesu. Hey. Yes. Ndio.
Ninasema Shilo hii si Shilo ulizozoea.
Hey.
Nataka nikuambie Mungu hazoeleki.
Leo. Yes, mama.
Nataka nikuambie Mungu sio Mchaga, Mungu sio Mbena, Mungu sio Mnyakyusa, Mungu ni Mungu anatawala.
Ndio, mama. Yesu. Ndio, ndio. Kristo aliye hai.
Shilo hii nataka nikuambie kuna malaika wametumwa.
Hey.
Kuna malaika wametumwa kwenye ndoa ya mtu hapa, biashara ya mtu hapa, huduma ya mtu hapa.
Yes. Tayari. Tayari. Leo, leo. Tayari, mama.
Naiona nuru, naiona nuru, naiona nuru, naiona nuru, naiona nuru.
Hiyo tayari. Leo, leo. Hiyo tayari. Imeshuka. Tayari.
Rabaka sekete, naiona nuru.
Itapaka. Yes, mama.
Na nuru ya Bwana ikishuka, giza linakimbia.
Hiyo. Yes.
Natamka chini ya upako wa Roho Bwana, kila giza kwenye maisha yako lazima likuachie, lazima likuachie, lazima likuachie, lazima likuachie.
Leo. Yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Viwete wawili walikuwa kwenye mlango mzuri.
Hey. Yesu.
Petro na Yohana wakaenda kusali saa 9.
Ndio.
Arisakatamakayebe. Saa 9 yako wewe ni leo mahali pokaa hapo.
Yes.
Kiwete akawakazia macho.
Ndio.
Akataraji kupata kitu, akatarajia kupata dola, akatarajia kupata pesa.
Yes. Hey. Ndio.
Lakini Petro na Yohana wakati wamejaa Roho Mtakatifu wakasema, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho.
Yes. Ndio mama. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende.
Hey. Kristo.
Nataka nikuambie asubuhi ya leo, yamkini umeingia mahali hapa ukaona nimevaa jola namna hii, ukafikiri nina pesa, ukafikiri nina dhahabu.
Hey. Leo leo. Yes mama. Ndio ndio. Yes.
Nataka nikuambie asubuhi ya leo, sina pesa, sina dhahabu, lakini nilicho nacho leo ndicho nikupacho.
Leo. Yesu. Hey. Ndio mama. Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende kwenye hayo magonjwa, simama uende, simama uende, simama uende, simama uende kwenye hayo madeni.
Tayari. Kristo. Yesu. Ninasimama. Ninaenda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninatembea. Yesu. Yanatoka. Ninaenda. Kwa jina la Yesu. Ninaenda. Jina la Yesu.
Nasema simama, nasema simama, simama uende, simama uende.
Yesu. Ninasimama. Kwa jina la Yesu. Ninasimama.
Petro na Yohana walikuwa wana neema, walikuwa wana neema.
Yes. Ndio. Yes mama.
Unaweza usiwe na pesa, unaweza usiwe na majumba, lakini una neema.
Hey. Ndio. Yes.
Arisa katamakoreva.
Hey.
Ninakuombea asubuhi ya leo, neema ya Bwana, neema ya Bwana, kibali cha Bwana, upendeleo wa Bwana viambatane na wewe, viambatane na wewe, viambatane na wewe.
Leo. Yes. Yes mama. Ndio ndio. Yes. Yes mama. Ninapokea. Ninapokea.
Pokea neema, pokea kibali, pokea upendeleo, pokea.
Napokea kwa jina la Yesu. Yes.
Haleluya. Wakati nasoma ile maneno nikashangaa sana.
Amen. Ndio.
Kiwete alikaa kwenye mlango mzuri. Mlango mzuri, lakini aliyekaa kwenye mlango hakuwa mzuri. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, umepita maeneo yote, mahali ulipoingia hapa panaitwa penye mlango mzuri.
Ndio. Yes. Ndio. Hey. Leo.
Mahali hapa ni penye mlango mzuri.
Yes, mama.
Unatoka na majibu yako, unatoka na shauku yako, unatoka.
Leo, leo. Yes. Hey. Yes.
Kama kuna kitu shetani amekosea ni kukuruhusu kuingia Shilo hii.
Hey, ndio.
Shilo hii imebeba upako ambao utavuka nao mwaka 2023.
Ndio.
Na wewe ni mtu ambaye adui akikugusa anaumia mwenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yusufu mtu mwenye neema nyingi.
Ndio.
Katikati ya familia ile alikuwa na neema kubwa.
Yes.
Yusufu akaota ndoto, akawasimulia ndugu zake, baba yake, ndoto yake.
Yes.
Wakashikwa na hasira. Ina maana sisi tutamuinamia huyu kijana, huyu bwana mdogo? Ina maana sisi tutamuinamia huyu kijana?
Ndio.
Hii haiwezekani. Wakafanya mbinu mbinu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakamuuza Yusufu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Ongeza makofi zaidi.
Yes, Lord.
Ongeza makofi zaidi.
Hiyo.
Nisikie makofi yaliyojaa neema.
Amina.
Makofi ambayo yana neema.
Hallelujah.
Maana anayeingia ana neema kubwa.
Hiyo. Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Karibu sana baba yangu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Hiyo.
Naomba uongeze makofi zaidi.
Amina.
Hallelujah. Yes.
Fanya vizuri zaidi.
Yes. Amina.
Haleluya.
Yes.
Karibu sana mtumishi wa Bwana. Naomba uketi. Haleluya.
Yes.
Yusufu akauzwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakafikiri ndio mwisho wa maono ya Yusufu. Haleluya.
Yes.
Nataka nikuambie, neema ya Bwana ikiwa juu ya mtu hata akiuzwa, neema haiuziki.
Leo. Yes mama. Ndio.
Wakasema tuchinje mnyama, tupake pake damu, tufanye ujanja ujanja.
Ndio.
Mambo ya Mungu hayana ujanja ujanja.
Hey, yes.
Haleluya.
Amina.
Yusufu akauzwa. Yusufu akaenda gerezani. Haleluya.
Amina.
Kule kwenye gereza nako Yusufu, mfalme akaota ndoto. Ndoto ile inahitaji mtu mwenye neema.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Wakamtafuta Yusufu. Nataka nikwambie, neema haifunikwi.
Yes. Ndio.
Neema ikamfuata gerezani.
Ndio mama.
Mfalme akasema alete huyo mtu. Wakati Yusufu anapelekwa kwa mfalme, kwanza akanyolewa nywele, akavalishwa vazi lingine.
Ndio. Yes.
Anaingia mahali penye neema, akavalishwa vazi la neema.
Ndio. Yes.
Huwezi kuingia kwa mfalme unanua kikwapa. Haleluya.
Amina.
Akaonekana hasa huyu ni kijana safi. Akaenda akatafsiri ndoto ya mfalme.
Yes.
Wale waliomuuza Yusufu wakifikiria wamemmaliza, Yusufu akaonekana yuko mbele yao.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie Shilo hii.
Yesu.
Shilo hii.
Leo.
Mahali popote ambapo adui ameficha hatima yako.
Yesu.
Arisakata meribota lamaka. Herisaka yabakata.
Leo leo.
Nataka nikwambie neema imefunuliwa.
Yes mama.
Biashara iliyokuwa haiuziki itauzika wiki hii.
Ndio.
Sikiliza tena amina yao.
Hey, amina.
Nasema itauzika.
Kwa jina la Yesu.
Walipokukataa wewe, nasema unakubalika tena.
Hey. Jina la Yesu.
Nasema unakubalika tena.
Jina la Yesu.
Nasema unakubalika tena.
Yes mama.
Ofisi zile zile uliopeleka CV yako wakasema hufai.
Ndio. Yes.
Baada ya siku hizi 8 hizi, peleka hiyo CV tena.
Ndio. Yes.
Nataka nikwambie hapo hapo watakukubali tena.
Hapo Amina.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory. Ndio.